Musa na Haruna Mohamed wawapoteza. Willy Tobias, Willy katikati ya mabeki wawili. Willy bado anapambana, mpira unatolewa nje, ule ni kona. Aliona isiwe tabu, wacha usukumize nje mpira ule Haruna Mohamed. Na mambo huenda yangekwenda tofauti. Wakichonga kona ile, tumbukiza kubwa ndani huku, bado inazagazaga, wanaweka goli maridadi kabisa, shuti kali kweli kweli, akilimimina moja kwa moja, akiwaambia wenzake haya, njoni tujipange hapa. Ehe. Wanalamba sukari, wakimaanisha wamewalamba Mtibwa Sugar, maana jina lao shabiana na sukari, wakitengeneza sukari. Sasa wao wameilamba. Awadhi Salum kiangalia vijana wake, imekuwaje tena, mbona tumewaiwa mapema? Kona ile iliyopigwa na Gyunda, captain, ilikuwa ikizagazagaa, kakutana na Sabri Fakiri, kama nimemwona vizuri, mwenye jezi namba 43, Sabri Fakiri, kiungo mshambuliaji yule Ladak Chasambi atolewa nje. Sasa watapiga kona. Mkopi tumbukiza ndani kule, wanajiweka wenyewe vijana wa Mbeya Kwanza. Walisimama wawili katika eneo ambao angeweza kuotoa mpira ule. Wale waliolamba sukari na wenyewe kule ndo wanaambia ndo tumemaliza hivyo tena. 1-1 wanasawasisha Mtibwa Sugar. Samson Mwamasika angefanya nilipigwa beki ule katika harakati za kutaka kutoa. Francis Julius ule namba 78. Mkopi. Mkopi alitumbukiza nzuri ndani ile, cheza golikipa inamtoka. Mwamuzi anasemaje? Amenyosha mkono kwamba hapana bwana Makambo, hapana. Kwa ishara ya kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 Othman Mwago ni kwamba Makambo alikuwa ameotea hapa, alitishwa mtu na dhahiri alikuwa ameshaotea bwana Makambo. Makambo wa Manungu alikuwa ameotea.